Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa tarehe 1 mwezi Oktoba, Injili takatifu inatoka katika mwinjili Luka sura ile ya 10 aya ya 17 hadi ya 24. Wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake, akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona myaonayo ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Neno la Bwana. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi Oktoba, neno tulilosikia leo linatukumbusha kuwa muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu hutunusuru na mengi katika maisha. Baadhi yetu tumekuwa tukikabiliana na changamoto mbalimbali katika kuishi kwetu, zikiwemo za kiuchumi, kisiasa, kimahusiano, kiutamaduni, hata kiafya pia. Na wengi wetu tumekuwa wahanga wa hali hizo. Katika muktadha huo, wapo ndugu zetu ambao wameelekea hata kukata tamaa na kasumba hizo za maisha, na wapo pia wale ambao hawana tena tumaini katika yote. Ndugu zangu wapendwa, hali hizo zote zadhihirisha udhaifu wetu wa kibinadamu, udhaifu unaoweza kuondolewa pale mtu anapoamua kujizatiti katika kuungana na Mungu wake. Na watu waliojizatiti katika muunganiko huo na Mwenyezi Mungu, huwa hakuna changamoto au ugonjwa au udhaifu wa namna yoyote ile unaoweza kuwayumbisha. Tumesikia namna ambavyo pepo walivyokuwa wakiwatii wale wafuasi 70 waliotumwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na vile Kristo mwenyewe alivyomshuhudia shetani akianguka toka mbinguni kama umeme, kwa sababu tu wafuasi wake walikuwa wameungana naye. Ndugu zangu, kuunganika na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa njia ya sala, kwa njia ya toba, kwa njia ya kufanya matendo ya huruma, kuwasamehe wenzetu, kuwaombea jamaa zetu na kadhalika, huku kwatupa neema ya pekee sana katika kuishi kwetu na kunatuzawadia ushindi mara zote. Hili laweza pia kuthibitishwa na Mtume Paulo, yeye ambaye baada ya kung'amua kuwa muunganiko na Mungu hupita yote, aliamua kuliweka bayana kuwa hakuna kitu chochote kingeweza kumtenganisha yeye na upendo huo wa Kristo, kama tusomavyo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 aya 35 hadi ya 39. Tunapokuwa katika uhusiano au ule muunganiko mzuri na Mwenyezi Mungu, mamlaka na nguvu ya kumshinda Ibilisi hata katika dhiki na mahangaiko yetu huwa ni dhahiri. Na ndipo hapo sasa tunajihakikishia uandikwaji wa majina yetu kule mbinguni. Elimu hii kwa kweli si kila mtu aweza kuielewa, ila wale tu walio wanyenyekevu wa moyo, walio kama watoto wachanga wanaweza kunufaika na hili. Na kwa sababu hiyo tunaalikwa siku ya leo tunapofanya pia kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, bikira na mwalimu wa kanisa, yeye ambaye baada ya kuelewa umuhimu Na manufaa ya kujitoa katika huduma kwa wengine, huku akiwa ameunganika na muumba wake katika uhusiano ulio bora kabisa, aliweza kushinda kadhia zote. Nasi pia tujifunze toka kwake namna bora ya kuyaunganisha maisha yetu ya kila siku na Mungu wetu ili tuweze kuyashinda yote, kama wale wafuasi 70 waliotumwa na Bwana wetu Yesu Kristo walivyoyashinda ya Ibilisi. Tunapohisi kusuasua katika hilo, mwezi huu wa Rozari Takatifu tunaoanza leo hii utusaidie pia kumkimbilia Mama Maria kwa kusali Rozari Takatifu ili atusaidie tuweze kuunganika vyema na mwanae katika maisha yetu ya kila siku. Tukiliweza hilo, tutakuja kutambua bayana ya kuwa muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu hutunusuru na mengi na hutupa nafasi ya kumtambua zaidi Baba kupitia Mwana na nini anachokitaka kwa maisha yetu. Kwa majina naitwa Frate Daniel Richard Ntakwizile, ni frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Niko uchungaji mkubwa katika parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa.